Na ndio maana kwenye shule ya Sabato tunahimiza sana habari ya mahusiano. Na mahusiano, magrupu ya WhatsApp yafunguliwe, watu wapigane simu, watu watembeleane, watu wafahamiane wanapoishi.
What is the shepherd's voice I hear out in the desert, dark and drear?
Na Yohana 17:17 inasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini? Ndio kweli. Kwa hiyo usomaji wa neno la Mungu ndio chakula cha waumini, na shule ya Sabato ndipo mahali ambapo watu wanapaswa kusoma. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Shule ya Sabato. Shule ya Sabato ndio mahali ambapo wanapaswa waumini kuhimizwa kusoma, waumini kusoma Biblia, waumini kusoma miongozo ya shule ya miongozo ya Biblia. Hiyo ni changamoto nyingine. Wengi wa walimu wanaosimamia madarasa ya shule ya Sabato hawana mafunzo hayo. Walimu wengi wanaofundisha madarasa yale ya vikosi vya 6 mpaka 8 pia hawana mafunzo. Na hiyo imefanya shule ya Sabato izorote kwa namna moja au nyingine, kwa sababu amechaguliwa tu, na alipochaguliwa akaambiwa ya kwamba basi utaongoza kikosi cha watu 6 mpaka 8, lakini hana mafunzo yoyote. Na ndiyo maana sasa conference iliamua ya kwamba tuzunguke conference yote kufundisha somo hili, na tutafundisha namna ambavyo walimu wanavyopaswa kufundisha yale madarasa ya watu 6 mpaka 8. Kwa hiyo hiyo ni changamoto nyingine ambayo inaonyesha ya kwamba inafanya shule ya Sabato izorote kwa namna moja au nyingine. Sasa swali linakuja, kwa nini waumini wengi hawapendi kuhudhuria shule ya Sabato? Hebu mmoja niambie, hivi kwa nini waumini wengi hawapendi kuhudhuria shule ya Sabato? Aha, kama unajua nyosha mkono wako juu. Kwa nini nyewe mnafikiri kwa nini watu wengi au waumini wengi hawapendi kuhudhuria shule ya Sabato? Nyosha tu mkono popote. Wewe unadhani kwa nini? Aha, pale nyuma pale.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengi hawapendi kuhudhuria shule ya Sabato kwa sababu wengi hawasomi lesoni, wengine wanaogopa kuulizwa maswali sababu atabaki kimya.
Jamani, mpeni amina. Ni kweli kabisa, hiyo ni sababu mojawapo ya wengi kutopenda kuhudhuria shule ya Sabato. Kwa sababu anaogopa ya kwamba hivi akifika kwenye darasa akiuliza swali atajibu nini? Hajashuhudia, anaogopa ya kwamba hivi mimi mzee Mganda kabisa, mimi mhasibu mashuhuri hapa Tanzania na kaunda suti yangu kabisa, alafu sijashuhudia, alafu mtoto ninaulizwa na mwanangu ya kwamba mzee umesoma, alafu ninasema sikusoma. Naona kama nitaingia aibu kidogo. Na kwa sababu nitaingia aibu kidogo, ni afadhali nisifanye nini? Nisiwahi. Na nimemtolea maana rafiki yangu wa siku nyingi na ni kaka yangu huyu. Kwa hiyo sasa mzee Mganda anafikiri, anasema hivi kweli kijana aliyebatizwa na nikamuona na nilimpitisha kwenye baraza la kanisa na anauliza swali ya kwamba hivi mzee umesoma? Na mimi nimekuwa Morogoro, nimekuwa Dar es Salaam, nimekuwa Dodoma kwenye mambo ya serikali, sikupata muda, na sasa hivi atanielewaje? Na unajua watu wanapenda heshima, watu wanapenda ustaarabu. Kwa sababu watu wanapenda heshima, anasema ngoja nitulie tulie alafu nitafika kwenye ibada kuu. Hiyo ni sababu mojawapo. Aha, sababu nyingine hapa.
Sababu nyingine, unaweza kukuta mwalimu anaongoza darasa ya Sabato kama kawaida, lakini anachangia lesoni.
Aha.
Akimaliza kuchangiwa, mwalimu amenyamaza, lakini Juma amechangia, anaambiwa point. Lakini wakati Ali alipochangia kimya, huyu anaambia point. Unaona hicho kitu? Basi yule ambaye hajaambiwa hujasema neno point pale, basi anadhoofika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo safi sana, yaani huyu anapewa safi sana, huyu kimya. Basi anaona kumbe huyu mwalimu anabagua. Watu hujai siwahi. Kama ni kijana anafanyaga hivyo.
Hiyo inaweza ikawa pia sababu ya kwamba pia kuchangia kwa nini kwa mafunzo ile sababu za kwanza akasema kuna walimu wengine ambao hawajapata mafunzo stahiki. Kuna mwingine tu ambaye akisikia mwenzake ameambiwa safi sana, hapo umemwaga mapoint, lakini mwingine akaambiwa hapo umetoka nje ya point, inaweza ikamsababishia. Kwa hiyo kuna approach ambayo nitaielezea hapo mchana au hapo baadaye, namna hiyo ambavyo tunapaswa kufanya. Kuna mambo kama manne ambayo yanafanya watu wasipende kuhudhuria shule ya Sabato. A, ukosefu Wa kujifunza neno, kile alichokisema. Hiyo ni sababu mojawapo ambayo tumeibainisha ya kwamba watu hawasomi nini? Neno. Na kwa sababu watu hawasomi neno, inakuwa ni changamoto kwao kuwahi shule ya Sabato, kwa sababu hana cha kuchangia kama tulivyosema pale mwanzoni. Jambo la pili ni ukosefu wa ushirikiano, mahusiano. Mahusiano, yale mahusiano ya watu 6 mpaka 8 hayapo. Unakuta mtu ameugua, alafu kikosi chake cha watu 6 mpaka 8 hawafanyi nini? Hawajui. Hawajui, hawakumtembelea, hawakumpigia simu, hawakujua habari zake. Kwa hiyo unakuta ameugua mpaka anakaribia kufa, hakuna mtu anayefanya nini? Anayejua. Au amepona, anapopona anarudi kwenye kikosi chake, anaona hao watu hawanijali. Na ndio maana kwenye shule ya Sabato tunahimiza sana habari ya mahusiano kati ya watu 6 mpaka 8, na hivyo vikosi nitavizungumza baadaye. Hii ni sababu mojawapo inayofanya watu wasiwahi shule ya Sabato au wasihudhurie shule ya Sabato kwa sababu ya mahusiano. Kanisa linahimiza sasa mahusiano yale ya watu 6 mpaka 8, kuwe na mahusiano, magrupu ya WhatsApp yafunguliwe, watu wapigane simu, watu watembeleane, watu wafahamiane wanapoishi. Kama Mganda hakuja shule ya Sabato, yule mwalimu wa darasa la walimu au darasa lake, mwalimu wa darasa lake amtafute ya kwamba hivi kulikoni, mbona hukuja shule ya Sabato leo? Anasema nilisafiri nikaenda Arusha, ndio maana sikufanya nini, sikuja. Tayari anaona ya kwamba amejaliwa kwa namna moja au nyingine, kwa namna moja au nyingine. Mwingine anasema nilifiwa. Na kwa sababu alifiwa, hatukujua ya kwamba umefiwa. Sasa darasa lile linamtembelea mchungaji Temba. Mwambia mchungaji Temba, hatukukuona kwenye darasa. Asema mimi nilifiwa na mjomba wangu, alikufa kule Mwanza. Kwa hiyo nilikwenda Mwanza kwenye mazishi. Ile kumtafuta na kumtembelea na kumtia moyo, siku nyingine anakuja anasema kumbe darasa langu linanifuatilia. Kwa hiyo tunahimiza sana swala la mahusiano. Jambo la tatu linalofanya watu wasipende sana kuja kuhudhuria shule ya Sabato ni ukosefu wa huduma za kijamii. Ukosefu wa huduma za kijamii. Kwa mfano, mtu ameugua hakutembelewa. Ni sawa na yule alivyosema pale ya kwamba mtu mwingine amejibu vizuri na mwingine hakujibu vizuri, na huyo akaambiwa point. Sasa mwingine nimeugua sikutembelewa, lakini rafiki yangu hapo jirani ameugua, alafu nikaona mashemasi wamefanya nini? Wamemtembelea. Nikaona wakampelekea kuni, wakampelekea chakula. Tayari naanza kujihisi kana kwamba mimi sikubaliki sana. Kwa hiyo tunashauri ya kwamba shule ya Sabato ni sehemu ambayo inapaswa kufanya huduma za kijamii, za kuhudumiana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Za kuhudumiana. Nimepata maradhi, tunatembeleana. Nimepata misiba, tunatembeleana. Amejifungua mtoto, tumemtembelea mwenzetu aliyejifungua nini? Mtoto, tukampelekea na kadi, tukampelekea na zawadi za mtoto, tukafurahi pamoja naye, kwa sababu huyu mama amekaa miaka 10 hakupata mtoto katika ndoa yake, na sasa tumekwenda kumtembelea kufurahi pamoja naye. Anajisikia ya kwamba yeye ni sehemu, jamani, Bwana Yesu asifiwe, ni sehemu ya kanisa, na sio tu sehemu ya kanisa, anaona ya kwamba idara ya shule ya Sabato inamjali kwa namna moja au nyingine. Lakini jambo lingine ni ukosefu wa mkazo wa utume. Ukosefu wa mkazo wa utume. Kanisa letu linadumu katika utume, na utume wetu ni kutangaza habari njema za nini? Za wokovu. Hizo ni sababu ambazo zimeainishwa katika sababu nyingi ambazo zinasababisha watu wasihudhurie shule ya Sabato. Sasa tuanze na A, ukosefu wa kujifunza neno. Ukosefu wa kujifunza neno. Walimu wanaosimamia madarasa ya shule ya Sabato Hawana mafunzo, hiyo nilizungumza. Hawana mafunzo. Program za kuvutia, ubunifu umepungua. Hiyo ni miongoni mwa matatizo ya shule ya Sabato. Tuache kile kipengele cha juu kwanza. Hayo ni matatizo ya shule ya Sabato. Walimu wenyewe wanaosimamia madarasa ya shule ya Sabato hawana mafunzo. Program hazivutii, hazina ubunifu, ni boring. Siku hizi watu wanapenda vitu vyenye ubunifu kidogo. Kwa hiyo kama shule ya Sabato haina ubunifu, imepoa, haina ubunifu, vitu ni vile vile vya jana, juzi na juzi nyingine na juzi nyingine, tangia wazee wakiwa vijana wanaona ni vitu hivyo hivyo. Kwa hiyo tunasisitiza sana, ili shule ya Sabato iwe hai, ni vizuri kuwe na ubunifu, lakini ubunifu huo uzingatie miongozo ya kanisa. Ubunifu huo uzingatie Biblia. Ubunifu huo uzingatie mashauri ya Roho ya Nabii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa leo wanapenda ubunifu. Wenzetu wa simu, Vodacom, Coca-Cola, maji na product zingine, ili wapate wateja wanatumia ubunifu wa hali ya juu sana. Kwa hiyo ili watu wa shule ya Sabato waweze kuwakamata watu wa shule ya Sabato, kanisa asubuhi liwe limejaa vizuri kabisa, ni vizuri ubunifu uwepo. Nilitembelea kanisa moja nikakuta asubuhi wanakunywa chai pamoja. Sasa sisemi ya kwamba mlianzishe hili hapa. Nyie mnaangalia ubunifu wenu. Asubuhi watu wote saa 1 kamili kanisani, hakuna kupika chai nyumbani, watu wote wanakunywa chai wapi? Kanisani. Na wakimaliza lesoni wanakula matunda. Kula matunda pamoja, wakimaliza wanaingia kwenye hubiri kuu. Wakimaliza hubiri kuu, wakimaliza wanakula pamoja, wanaingia kwenye semina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile iliwasaidia kunywa chai pamoja asubuhi, iliwasaidia kuwasukuma kuwahi shule ya Sabato, kwa sababu asubuhi hawana muda wa kuamka wapike chai. Wakiamka asubuhi wanavaa nguo zao wanakwenda kwenye shule ya Sabato. Kwa hiyo ubunifu uwepo katika shule ya Sabato, ili shule ya Sabato iwe hai, shule ya Sabato iwe ya kuvutia, shule ya Sabato iwe imepangiliwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Shule ya Sabato iwe iliyopangiliwa, shule yenye mvuto. Unajua watu wa siku hizi wana mambo mengi, kwa hiyo ni lazima kuwe na kitu chenye mvuto ambacho mtu akikikosa anaona kweli amekosa kitu cha nini? Cha maana. Sasa anakuja kiongozi wa shule ya Sabato mwenyewe tu amevaa t-shirt iliyoandikwa Salama Condom. Mmenipata hapo? Ndiye anayekuja kwenye shule ya nini? Ya Sabato. Amevaa t-shirt yake imeandikwa Salama Condom. Anakuja, achana mambo ya ubunifu. Anakuja kwenye shule ya Sabato, anasimama hapa anasema, mzee Mganda anasema, mimi nimekuja tu hapa kuokoa jahazi, maana hata hivyo sio mimi niliyechaguliwa. Sasa mwenye akili timamu anasema huyu hana cha kufanya nini? Cha kutuambia. Anasema mimi nimekuja tu hapa, maana hata hivyo hili darasa la shule, hili darasa la walimu ilikuwa ni fulani aliyechaguliwa, mimi tu nimepewa lesoni sasa hivi. Kwa hiyo mtanisamehe. Si unaona hiyo kitu eh? Au kama sio hivyo anasema jamani, mimi nilisafiri sana juma hili. Nilikuwa huko Mwanza, nikaenda Musoma, nikaenda na Singida. Kwa hiyo sikupata nafasi ya kukariri fungu la kukariri. Kwa hiyo mtanisamehe, sijalikariri vizuri. Sasa mtu mwingine anasema hivi ya kwamba Sabato nyingine sitakwenda kwa sababu hiyo shule ya Sabato haijapangiliwa. Kwa hiyo tunasema ya kwamba wale wanaopangilia shule ya Sabato iwe na ubunifu mzuri. Nilienda kanisa moja hapa hapa kwenye conference yetu, Pastor Temba, na kiongozi wa shule ya Sabato akasimama akasema, jamani, shule ya kanisa, shule ya Sabato, watu wote wamenyamaza. Shule ya Sabato, watu wote wamenyamaza. Wote wamenyamaza. Akasema, jamani, kwani hamkula? Mmesikia njaa? Kwani mmefiwa? Shule ya Sabato. Sasa yeye mwenyewe alipokuwa amevaa, watu wote walikuwa wanafanya nini? Kumbe wanamshangaa jinsi alivyovaa nini? Alivyovaa. Ni mdada amevaa hizi nguo zao za wadada za kata mikono na viziwa vimeshika, alafu huku Kama migomba. Sasa kumbe watu wazima wanashangana wao ya kwamba jamani. Sasa watu wote shule ya Sabato, moyo wa kanisa unaodunda barabara, watu wote. Sasa mwenyewe alivyovaa kila mtu anaona nini? Aibu. Wazee watu kama hao wamevaa suti zao na tai, wanasikia aibu. Sasa shule ya Sabato, jamani, mbona hamtabasamu? Kumbe watu wanasikitika huko moyoni tu walipovaa. Kwa hiyo tunasema hivi ya kwamba ni vizuri sana, ni vizuri sana ubunifu uwepo, na nitaelezea kidogo katika masuala hayo ya mavazi. Ni vizuri ubunifu uwepo. Ubunifu unapokuwepo unavuta watu katika shule ya Sabato. Tunaishi katika kizazi ambacho kinahitaji ubunifu, kizazi ambacho watu wanapenda mambo mapya, kizazi ambacho watu wanapenda kuona vitu vipya, sio vitu vya jana. Ndio maana unakuta gari jipya limetoka, simu mpya zimetoka, mavazi mapya yametoka, kompyuta mpya zimetoka, sijui hiki kipya kimetoka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri ya kwamba kanisa liweke mizizi katika ubunifu. Jambo lingine, ushirikishwaji kidogo wa madarasa nao pia ni tatizo la shule ya Sabato. Ushirikishwaji. Watu wa leo wanapenda kushirikishwa. Watu wa leo wanapenda kushirikishwa, hasa vile vikosi vya watu 6 mpaka 8. Washirikishe, wagawanyie majukumu, waelimishe, wasiwe kama wageni kwenye kanisa lao. Wasiwe wageni kwenye kanisa lao. Kwa hiyo ni vizuri ya kwamba washirikishwe vile vikosi vidogo vidogo. Kwa hiyo ushirikishwaji ni mdogo. Hilo ni tatizo la shule ya Sabato. Mahitaji husika pengine hayafikiwi mahitaji. Mahitaji. Ni vizuri kanisa liangalie mahitaji na hayo mahitaji yafanyiwe kazi. Wengi hawasomi lesoni zao. Hiyo ni miongoni mwa matatizo ya shule ya Sabato na nimeelezea hayo. Kwa hiyo ni vizuri ya kwamba shule ya Sabato ihakikishe ya kwamba inapitia hayo matatizo moja baada ya nyingine na kuyatatua, moja baada ya nyingine kuyatatua. Matatizo ya ufundishaji ya vikosi ya shule ya Sabato. Kuna matatizo gani hasa kwa walimu wa shule ya Sabato? Moja, hawasomi. Walimu wa shule ya Sabato wafanye nini? Hawasomi. Yaani siku ya Sabato yeye anachukua lesoni yake, na anapochukua lesoni yake anaipitia tu haraka haraka na anaenda kwenye darasa akiwa yeye mwenyewe hana kitu kichwani. Na ukijua ana kitu kichwani, akifika kwenye darasa anasema wewe utatushikia siku ya Jumapili, wewe siku ya Jumatatu, wewe siku ya Jumanne, wewe siku ya Jumatano, wewe Alhamisi, wewe Ijumaa. Ujue huyo mwalimu hakusoma. Alafu swali likiulizwa anasema wewe utatusaidia. Unajua wote utatusaidia wewe. Kwa hiyo anabaki kuwa tu mwenyekiti lakini hajasoma. Kwa hiyo tunahamasisha wale walimu wa shule ya Sabato kusoma miongozo vizuri katika jina la Yesu. Ninapenda sana Yohana 17:17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Mwalimu ukiwa umesoma, hata mimi nikiwa nimesoma na kuandaa hubiri langu vizuri, nimeandaa hubiri langu vizuri, nimelisoma na kuliandaa na kuwa sehemu ya maisha yangu, ninasikia furaha kwenda kulihubiri haraka. Sasa mwalimu aliyesoma na akaelewa vizuri lesoni yake, anajisikia vizuri kwenda kufundisha darasa lake. Anajisikia anasema, Sabato inafika lini niende nikafundishe? Walimu wengi hawasomi. Haya, tatizo lingine, waongeaji sana. Kuna wengine wanasoma lakini waongeaji sana. Anaongea yeye mwenyewe mwanzo mpaka mwisho, maana ana mzigo. Yaani anaongea. Yaani hata mwingine amenyosha mkono anasema hebu tulia kidogo.
Mzigo.
Maana ana nini? Na ndiyo maana tunarudi kwenye ile pointi ya nyuma ya kule ya kwamba pia vikosi havishirikishwi vile vya watu 6 mpaka 8. Kwa hiyo unakuta anaongea, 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 akimaliza anaweka na bisha, anaongea, anaongea. Yaani imefanya mchungaji Temba lile darasa la 6 mpaka 8 kuwa sehemu ya mahubiri. Sasa pale sio sehemu ya mahubiri jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani anaongea, anaongea, aongee na aongee na aongee. Na rafiki yangu mmoja mwinjilisti, ni rafiki yangu sana. Yaani ukimpatia darasa yeye analibadilisha kuwa mahubiri. Ukimpatia kuhubiri anataka mahubiri yote yaliyo kichwani mwake yamalize siku hiyo hiyo. Kwa hiyo mnaweza mkatoka hata saa 10 mkimpa kuhubiri. Na anakuambia, akishika microphone anakuambia, kwani tuna haraka tunaenda wapi? Leo ni Sabato. Mkimpa tu membari kuhubiri hapo, mna haraka mnaenda wapi? Leo ni Sabato. Atahubiri, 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 atahubiri. Isaka akimaliza atahubiri kutunza Sabato. Akimaliza kuhubiri Sabato atahubiri meza ya Bwana. Akimaliza meza, lakini siku hiyo mizigo yake yote amalize. Hata kama saa 9. Sasa wanaojiongeza anashika kabegi anaenda mwenyewe. Kwa sababu ana. Kwa hiyo tunashauri hivi ya kwamba tatizo lingine ni waongeaji sana. Namba 3, wanasomea pale pale wanapokuwepo katika kufundisha. Kuna walimu wengine ambao kwa sababu ya tatizo la kutokusoma, kwa hiyo pale kwenye darasa ndio mahali ambapo anasoma na yeye anasoma sentensi moja baada ya nini nyingine, sehemu moja baada ya nyingine, na ndiyo maana nakuta dakika za kufundisha zinakwisha, yeye yuko siku ya Jumatatu. Mshakutana jambo la namna hiyo? Jamani, mshakutana jambo la namna hiyo? Kengele inalia, ujue ya kwamba zile dakika za kufundisha lesoni zilifanyiwa research ya kwamba huu muda unatosha kabisa kupitia mwongozo wa juma zima, lakini kwa sababu ni mwongeaji sana, na kama si mwongeaji sana hajasoma vizuri lesoni yake, anasoma sentensi moja baada nyingine. Akisoma anauliza, hapo umepata nini? Umepata nini hapo? Kwa hiyo hilo nalo ni tatizo ya kwamba anasoma pale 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 pale. Pale Tanga, nikiwa mchungaji wa Tanga, nafananisha na jamaa mmoja, yeye anaweza akatunga wimbo hapo hapo na kuimba hapo hapo. Na unashangaa mbona huu wimbo kana kwamba hukupangiliwa. Na harudi beti. Beti la kwanza ameenda njia nyingine, beti la pili unashangaa ameenda njia nyingine. Lakini kumbe wimbo ametunga hapo hapo na anaimba hapo hapo. Sasa kuna wafundishaji wa walimu wa sura hiyo, ya anasoma hapo hapo alafu na kufundisha hapo hapo akijifanya eti ni genius. Siku hizi tuna hard copy, tuna soft copy. Kwa hiyo kama mwalimu ukikosa hard copy, soma soft copy hata kwenye simu, hata unasafiri kwenye kompyuta yako unafanyaje? Wanasoma. Haya, jambo lingine, mijadala ni kidogo au hakuna kabisa. Hilo ni tatizo lingine. Mijadala ni kidogo au hakuna kabisa. Kwa sababu gani? Ile sababu niliyosema pale, huenda mwalimu anaongea sana au mwalimu hakusoma, kwa hiyo hakuna kujadiliana. Kwa hiyo nakuta darasa watu wote ni mabubu. Watu hawakusoma. Na sasa fikiri kama hukusoma utajadili nini? Fikiri ya kwamba kama mwalimu hakusoma mtajadili nini? Kwa hiyo mijadala ni midogo kabisa. Pia wana mafunzo, hawana mafunzo ya kutosha katika kusimamia madarasa. Hawana mafunzo ya kusimamia madarasa. Na kwa sababu ya kukosa mafunzo hayo, nimeweka mfano pale. Mazoea inakuwa ya mazoea sasa. Mfano, wewe utatusaidia siku ya Jumapili ya lesoni yetu, na wakati huo huo unamuuliza mwalimu ambaye hakuhudhuria darasa la walimu asifundishe. Unakuta ya kwamba kwa sababu hakusoma lesoni Na kwa sababu anaelewa ya kwamba haelewi, anaanza kugawanya. Wewe utafundisha Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, kama nilivyosema pale awali. Mkumbuke ya kwamba huyo mwalimu hakusoma, na kwa sababu hakusoma anahamisha wajibu kwa mtu mwingine ili msigundue ya kwamba hakusoma. Kwa hiyo tunahamasisha ya kwamba ni vizuri sana mwalimu asome, lakini huyo mwalimu awe amehudhuria lile darasa la walimu la asubuhi. Ni walimu wangapi leo waliwahi shule ya darasa la walimu? 1, 2, 3, 4, 4. Aha, walimu wanne. Sasa niulize swali. Hapa Rombo Mkuu hapa mna madarasa mangapi ya shule ya Sabato?
Madarasa 12.
Madarasa 12. Asante sana. Sasa unaweza ukaona madarasa 12 waliohudhuria mkutano wa walimu ni wangapi? 4. Kwa hiyo tumemisi watu wangapi? 8. Watu nane tumewamisi. Kwa hiyo tunahamasisha hivi ya kwamba ni vizuri sana mwalimu, ni vizuri sana uwahi shule ya Sabato, ile darasa la walimu asubuhi, ili makusudi mpeane uzoefu, na unapoenda kwenye darasa lako uende ukiwa tunasema na full knowledge na elimu ya kutosha, ili makusudi na wewe uongoze wenzako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukosefu wa ushirikiano. Nimalizie na hii ukosefu wa ushirikiano. Ukosefu wa ushirikiano unakuwa na mambo yafuatayo. Moja, kutokuwepo na upendo, ukarimu, kujali wageni na wenyeji na waumini wapya. Kila mmoja anapendwa, anapenda apendwe. Jamani, kweli sio kweli? Shule ya Sabato ndipo mahali ambapo watu wanafundishwa kupendana, upendo. Kwa hiyo tunasema hivi ya kwamba yule mwalimu wa kikosi na wale wakurugenzi wake huko nyuma, wale wakurugenzi wale kule nyuma, ni vizuri sana muhakikishe ya kwamba mmejijengea upendo wa kupenda watu. Na mchana nitaelezea hilo. Namba 2, masengenyo bayana ya washiriki. Masengenyo yanafanya pia mahusiano yavunjike, wana kikosi kutotembeleana. Haya mambo yanafanya watu wasihudhurie shule ya Sabato. Watu anaona kana kwamba hapendwi, hapendwi. Ndio kile nilichokizungumza, amefiwa hakutembelewa. Lakini mwingine alifiwa pale akatembelewa, anaona mimi sio mhusika wa hapa. Siku moja nilimtembelea mzee mmoja ameugua miezi 7 na yuko mwenyewe nyumbani, hana mke, hana nani, na hakuna mtu anayejua. Majirani ndio wanaomsaidia hata ambao sio waumini. Lakini mtu wa kwanza angepaswa kujua ni nani? Mwalimu wa darasa ndiye mtu wa kwanza kujua ya kwamba mbona huyu mzee Sabato ya kwanza hayupo, ya pili hayupo, ya tatu hayupo, mwezi umeisha, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba. Hapo inaonyesha kuna nini? Upendo. Yaani kabla mchungaji hajajua, kabla mzee wa kanisa hajajua, kabla mwingine hajajua, mwalimu wa kikosi kile cha watu 6 mpaka 8, yeye ndiye wa kwanza kujua ya kwamba fulani yuko wapi. Na kama mwalimu wa shule ya Sabato akifanya vizuri, mchungaji Temba, hakuna watu kupotea kanisani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu kupotea kanisani kwa sababu anahudumiwa kwa upendo. Amekuja ibada, mgeni ametoka, hakuna mtu wa kumjali. Sabato nyingine anaona mimi sio sehemu ya hapa, sio sehemu ya hapa. Au mwingine anasimama anasema hivi, japo nitaelezea mchana vizuri zaidi. Anasema nimeona mzee mmoja haja tabasamu, huyo mzee asiye tabasamu huyo ni mchawi. Kumbe alifiwa jana, maskini wa Mungu, atatabasamu vipi? Na ndio maana kauli za namna hiyo tunazipiga vita kwa jina la Yesu.